Hey guys, karibuni tena katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni sana kwa kucomment. Naona all the comments, naziona na ninajaribu sana kujibu. Leo niko kwenye neighborhood hapa, nataka niwaambie kuhusu shule. Shule zimefunguliwa, tumefungua shule. It depends na state. State nyingine ni wiki ya kwanza, state nyingine ni wiki ya pili, na state nyingine ni wiki ya tatu kwa shule kufunguliwa. So yeah, ndo kwanza tuanze kujuana majina na vitu na namna hiyo, lakini tayari tumesha lose watoto wawili. Watoto wawili wameshakufa kwa sababu ya gun violence. Yani Marekani sijui kwa nini hawaweki rules za haya mambo ya magani jamani. Yani ni balaa na nusu. Tumeshapoteza watoto wawili wiki ya kwanza ya shule kwa mtu anaitwa Robert. Yani Robert ameamua kwanza kwamba ngoja nisubiri shule zifunguliwe ili nikaue watoto. Robert jina lake alikuwa anaitwa Robin, alijibadilisha, yani transgender. Unajua watu wa upinde. Amejibadilisha jina, amejibadilisha nani? Yeye alikuwa mwanaume ila sasa hivi ni mwanamke, na jina lake kamili aliyogawiwa na wazazi wake ni Robert, ila alivyojibadilisha kuwa mwanamke akawa Robin. So dada Robin akaamua kwamba jamani, itabidi niende shule nikaue. Ameua watoto wawili. Yani hebu fikiria, umeamka asubuhi, umemwandaa mtoto, umemtayarisha, amepiga mswaki, amevaa nguo, siku ya kwanza ya kwenda shule kwa semester mpya, unaona. Alafu mtoto unasikia umemwandaa, umempeleka shule, umemshusha asubuhi na mapema kabisa, alafu unaenda kazini, unaenda kazini kwenye saa 5, unapigiwa simu uje kumchukua mtoto au uje kuchukua watoto, kuna kitu kimetokea shule, unasikia. Alafu unaenda unakuta mtoto wako ni one of the victims ambao wamekufa. Hebu utajisikiaje? Utajisikiaje na situation kama hii? Marekani kwa 2025 tu huu mwaka, na hii ni September, na kwanza tumeingia September, no ni August, no kwanza August, na tayari kuna gun violence 145 zimeshatokea kuanzia Januari mpaka sasa hivi August. Em niambie, na hamna kitu chochote kinachofanyika. Yani hii ni story imekuwa for years and years. Hata mwaka jana walikufa tu wengi, hata mwaka juzi the same thing. Embu ona, ndio wiki tu tumeingia shule tayari Robin ameamua yeye it's time ya kwenda kufanya kitu cha namna hiyo shuleni. Alafu alivyomaliza hapo na watoto 17 wengine walikuwa wamejeruhiwa kwa sababu ya unajua ile kukimbia and stuff like that, wengine wakaumiaumia, wapo hospitali watoto 17, alafu wawili ndo wamekufa. Alafu alivyomaliza hapo akaamua kujiua. Hivi kwa nini huyu baba hakujiua tu ye mwenyewe tu, akaenda shuleni na kufanya kitu cha namna hiyo? Yani it's crazy. Kwa nini huyu Robin, actually jina lake kamili alozaliwa nalo ni Robert, sijui kwa nini hakujinani tu mwenyewe, labda hakujua tu ye mwenyewe somewhere anaenda shuleni kwa watoto kufanya kitu cha namna hii. Hili tukio limetokea Minnesota, kwenye Catholic school, limetokea tu this week. Yani ni kitu cha ajabu sana. Na wazazi wengi sana wanaogopa. Ndio maana wazazi wengi wanafundisha, wanasomesha watoto nyumbani kwa sababu ya kitu cha namna hii. Wanaogopa kupeleka mtoto shule. Unapeleka mtoto shule, unapigiwa simu, njoo mchukue mtoto. Mtoto amekufa. Au unaenda hospitali, mtoto wako yuko hospitali.
Wakati mtoto alikuwa mzima kabisa, umekabidhi shule mtoto mzima kabisa, alafu ndo unapata situation phone call ya namna hii. Niambie jamani, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini hawarekebishi vitu vya namna hii jamani? Na vingi watu nakimbilia shuleni, yani kumaliza ni shuleni, na watu wao ndio wanakuwa watu wazungu, yani wazungu kwa kuwamalizia nani hasira kwenye vitu vya kinani kama hivi. Yani inasikitisha sana jamani. Kwa nini inatokea hivi over and over and over? Nilikuwa nafikiria tu, unajua shule zetu Afrika watoto wanaenda kwanza huku Marekani hivi, mnajua kwamba watoto waendagi shule wenyewe unless unakaa very close to school. Wengi lazima umkabidhi mtoto kabisa shule. Mtoto hawezi tu akaenda yeye mwenyewe hivi hivi unless anaenda na school bus, lakini mzazi lazima umdrop mtoto shule. Hebu mnaona Afrika, unavaa unaenda kupanda daladala na kupeleka shule na unafika unakuwa safe kabisa. Labda accident tu za kawaida ambazo huwa zinatokeaga, lakini kabisa security mtoto unakuwa safe kabisa. Watu wametoka na shule, wanakaa mbali, wanaenda kusoma mbali na wanafika wanakuwa safe kabisa, wanasoma ndani ya shule safe kabisa. Na shule haina sijui ukuta, haina sijui nini. Mnasoma, mkimaliza kusoma mnaenda shule, break time mnaenda kula, mkimaliza kula mnarudi, yani mnakuwa safe kabisa bila matatizo yoyote na hamna kitu chochote, kuanzia primary school, secondary school mpaka chuo, watu mnakuwa safe, hamna mambo ya gun, hamna mambo ya nini, unaona. Lakini huku sehemu ambayo nchi ambayo watu mnafikiria kwamba oh, security ya huku ni nani iko ni kubwa sana, lakini ona vitu vinavyotokea kila siku. Yani story ndo hizi hizi, kila shule zikifunguliwa story ndo hizi hizi, mnaona. Lakini ona nani Afrika, Japokuwa tuna struggle hivyo hivyo, lakini nakwambia security ya watoto shuleni, kuna vitu vinatokea, sikatai, lakini hii mambo ya kuua mtu tu aje shuleni aanze kuua watu I say haijawahi kutokea na najua haitawahi kutokea. Haitawahi kutokea kabisa. Lakini ndo hayo jamani, yani ni masikitiko kwa kweli kwa wazazi. Mungu awasaidie sana ise wazazi waliopoteza watoto wao kwa nani kama hizi, kesi kama hizi. Ni kesi mbaya sana na hutaki yani itokee kwa mtu yoyote aise, whether unamjua au haumjui. Aise, ndio kwa haya. Kwa wale ambao hawamjui hii nani kesi iliyotokea Minnesota, naombeni muangalie kama mko interested. Yeah, lakini ndio hivyo tu. Mr. Robin ndo kafanya vitu vya namna hiyo. Actually anaitwa Robert, lakini amebadilisha jina anajiita Robin. Okay, bye. Msisahau kucomment, kushare na kusubscribe. Bye.